Nasoma hii sura ya 45 mstari wa 3 hadi wa 5. Yosefu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yosefu, je, baba yangu angali hai? Lakini ndugu zake wakapigwa na bumbuazi mbele yake hata wakashindwa kumjibu. Yosefu akawaambia ndugu zake, tafadhali sogeeni karibu nami. Walipomkaribia wakamwambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri. Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie ili niyaokoe maisha ya watu. Msifu Yesu Kristo. Hili somo, hii sura ya 45 inatukumbusha Yosefu alivyojitambulisha kwa ndugu zake. Uangalie ule usumbufu wote ambao aliwapa ndugu zake kipindi ambacho waliingia pale Misri kwa ajili ya kuja kununua chakula. Mambo aliyowatendea, mara kuambia mmekuja kunijaribu. Yeye aliwatambua, lakini pia nao hawakumjua kama ni yeye. Alipowapa chakula wakaenda njiani, walivyofungua wakakuta kuna fedha zile ambazo zilifungwa kwenye kiroba chao kwa juu. Wakaogopa sana mpaka wanafika kwa mzazi wao. Wanakuja tena, wanaporudi tena kwa awamu ile nyingine tena ndio wanakuja kujitambulisha kwao. Wao wenyewe waliogopa sana. Lakini Yosefu inaonyesha yani ukarimu wake kwa Mungu. Aliwaambia msifadhaike, yawezekana Mungu ameniteua ili nitangulie. Yawezekana ndugu zake kwenye hali ya kawaida wangeweza wakawa na hali ngumu sana ya maisha au njaa, wangeweza wakafa kwa njaa. Ukumbuke hata kipindi ambacho wamerudi kule nyumbani, wanapoomba kurudi na ndugu yao kwa ajili ya kuja kuchukua tena chakula kwa awamu nyingine, walivyokuwa wana hofu ya kurudi. Uangalie huu upendo ambao Yosefu aliokuwa nao kwa ajili ya kuwakumbatia ndugu zake. Japo Yosefu alilia sana kwa uchungu, kukumbuka yale maneno ambayo alikuwa anawatafsiria kaka zake kipindi cha mwanzoni hapo, anawaambia nimeota ndoto kuwa ipo siku ambayo mtaniinamia. Alafu kweli ile ndoto nayo inakuja kutimia kuwa tayari saa hizi wanamuinamia Yosefu. Na sio hao ndugu zake tu, yaani watu mbalimbali. Kumbuke Farao alivyompa Yosefu cheo kile, Farao akabaki kwenye ile nafasi yake tu ya ukubwa, lakini cheo kingine ambacho kilikuwa kinaendelea cha ukubwa huku ni Yosefu ambaye alipewa ile nafasi. Kwa hiyo zile njozi zote ambazo Yosefu alikuwa anawatafsiria ndugu zake ndio hizi ambazo zinakuja kutimia hapo. Kwa watamuinamia, watakuja kumuona ni mtu wa aina gani. Sasa nayo inakuja kutukumbusha tena pale akiwa bado analia Yosefu akawakumbatia ndugu zake na kuwabusu. Hapo ndipo ndugu zake walipoweza kuzungumza naye. Uangalie Yosefu upendo aliokuwa nao wa kuweza kuzungumza na ndugu zake. Yamkini kwenye maisha yetu au kwenye familia zetu unakuta labda tuna tofauti au tuna matatizo, tunaweza tukambeba mtu miaka hadi miaka, unasema sitaweza kumsamehe. Kwa kweli Yosefu anatufundisha kwenye maisha yetu, ni changamoto nyingi hata kwenye familia yetu. Mimi mfano babangu mzazi na babangu mkubwa walikuwa hawaelewani kabisa. Kwa sababu mimi babangu mzazi alikosa watoto wa kiume, akaja kupata mwishoni kabisa. Tena wale ambao alipata mwishoni alikuwa anawavalisha magauni ili wasionekane kama ni watoto wa kiume. Kaka yake alivyokuja kugundua hali ile ambayo ilikuwa inatembea, wakawa na tofauti wa miaka mpaka babangu mkubwa anakuja kufa, walikuwa bado hawajasameheana. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha yani hizi tofauti. Hata tukija kurudi kwenye Biblia ya mambo yapo, unakuta tumebebana. Tena saa nyingine unakuta tunakuja kuambukiza watoto. Yaani watoto tunakuja kusema baba mkubwa na baba walikuwa na shida hizi. Kwa hiyo na sisi ambao tunazibeba. Kwa hiyo hapa Yosefu anatuonyesha yani ukarimu ambao aliweza kuachilia ndugu zake na kuwasamehe. Japo hata kwenye Biblia tukiendelea vizuri, huku mwishoni kipindi ambacho baba yao Yakobo tayari mauti umeshamchukua, alikuwa anawaza itakuwaje atatuchukulia kama baba alivyokuwepo. Naye uone tena Yosefu alivyowaambia wasiwe na wasiwasi, yeye tayari alishawasamehe. Kwa hiyo inatuonyesha kwenye maisha yetu ya familia zetu. Nilivyokuja kugundua hii Biblia, japo ni hizi sura za mwanzo tu ambazo tumeanza, imekuwa inatufungulia mambo mengi ambayo yani kwenye familia zetu yapo. Unakuta tumebeba kusameheana ni ngumu. Yaani Yosefu Onyesha yani ule ukarimu ambao aliweza kuachilia. Pamoja na hizi njozi zote na haya yote, hata hizi kutafsiri ndoto Farao alivyokuwa anamuuliza mkirudi tena huku nyuma. Uangalie Yosefu alivyokuwa anasema, yawezekana mimi sio mimi ninaweza kutafsiri ndoto, ni Mungu aliyenitumia kwa ajili ya hili. Kwa hiyo yawezekana kwenye familia akawepo mmoja kwa ajili ya kuunganisha watu au kukutanisha watu au kuleta huu umoja. Ndio nilivyoguswa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.